Darasa Mseto, Darasa Mseto,
Kipindi chenye manufaa.
Darasa Mseto, Darasa Mseto,
Kipindi chenye maarifa.
Mustakabali wenye matumaini. Darasa Mseto ni mwanga. Darasa Mseto ni njia kufanikisha ndoto zetu. Darasa Mseto ni kipindi bora cha TV.
Barabara kabisa, mtazamaji wa Channel 10, na kualika tena katika kipindi cha Darasa Mseto. Nikukumbushe kwamba katika kipindi kilichopita tulizungumzia jukumu la wazazi katika kuwalea vijana. Tunaendelea na mfululizo wa kipindi hicho, na kama mnakumbuka pia wiki hiyo hiyo iliyopita nilikuwa na mgeni huyu huyu Ayubu Idi Mangi ambaye anazungumza kwa niaba ya wazazi. Mimi ni Esther Amando Sezelamula, karibu sana uwe nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi cha leo. Karibu tena Bwana Ayubu.
Asante sana kwa awamu nyingine tena.
Naam. Naam, hebu tuendelee na mfululizo wa kipindi chetu kuhusiana na jukumu la wazazi katika kuwalea watoto. Sasa hivi hebu wafahamishe watazamaji wetu, wafahamishe vijana wetu, ni changamoto zipi ambazo zinawakabili wazazi katika kuwalea vijana wa kizazi cha sasa?
Kizazi cha sasa kwanza kiko kwenye maarifa mengi. Maarifa mengine ni mazuri, mengine sio mazuri, lakini pia katika fikra, mitazamo tofauti. Unajua saa hizi tuko karne ya 21, mambo mengi, yani ukichukua miaka hii 20, mambo karibu asilimia 70 ni mapya. Na mlezi anajifunza na huyu kijana na yeye pia anajifunza huku anatumia.
Ndio.
Kwa hiyo saa zingine changamoto inaweza kuwa mzazi pia kudanganywa. Mzazi anaweza sehemu nyingine na yeye hana uelewa na madhara au nini. Mzazi ana nia njema kabisa na ana nia njema kwa mafanikio ya mwanaye, lakini na watoto pia wawalingani.
Ndio.
Katika huu ukuaji, moja ya changamoto vijana wanapotokea utotoni, uangalizi katika kipengele cha tabia ni haswa watoto kujifunza uongo. Yaani hawa wa vijana si viumbe maalum, yaani wanakuja wamenyooka. Yaani anaweza kutumia ule ukaribu wa mzazi wake ikawa ni rahisi zaidi kumdanganya mzazi wake kuliko mtu baki. Na changamoto ambayo inaweza ikawa inatokea, moja wapo huwa ni inaweza ikatokea kwamba mzazi akawa hamjui sana mwanaye, kwa sababu mwanaye anaweza kuwa anaishi kwa maigizo. Sasa na akikutana na uongo wa mwanaye, kwa kunakuwa kuna shida nyingi. Sasa katika changamoto ya malezi ya sasa hivi kwa wazazi ni hawa vijana wanakutana na mwingiliano mkubwa mno, namna ya kumudu masuala ya kijamii yanakuwa yana, kwa hiyo kule wanaweza wakapotea kifikra, wanaweza kupotea kimitizamo.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni changamoto, lakini pia aina ya maisha ya sasa hivi wazazi wako na mihangaiko mingi ya kutafuta riziki. Muda ambaye huu muda ndio wazazi wanatakiwa sana kuangalia kwa karibu vijana, lakini na ndio muda ambao mgumu sana wao kupatikana. Yaani ukilinganisha na zamani, wazazi wengi walikuwa na muda wa kuangalia watoto wao na mazingira yalikuwa si hatarishi kama ilivyo sasa hivi.
Watoto wao.
Nadhani tunaelewa haswa upande wa majanga haswa kwa watoto wa kiume. Wenyewe ndio wana mambo mengi ambayo hayakuwepo zamani kama madawa ya kulevya, masuala mengine ambayo ni hatari zaidi. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto ambazo nimeziainisha.
Nakumbuka katika kipindi kilichopita ulizungumzia kwamba kijana kuna wakati anamsikiliza mzazi wake, baadaye anakuja anaacha kumsikiliza mzazi, anamsikiliza mwalimu wake. Ukienda mbele zaidi anamwacha na mwalimu, sasa anasikiliza vijana marafiki, Ehe, marafiki zake.
Marafiki zake.
Sasa unadhani kwamba Shule nayo na jamii vina nafasi gani kushirikiana na wazazi katika malezi ya watoto ili ifike mahali kwamba kijana awe katika mstari sahihi?
Tukizungumzia shule na jamii, kabla ya kuzungumzia nafasi yao, tunapaswa kuzungumzia madhara, kwamba athari za malezi mabaya ya kijana hazitamkumba mzazi wake peke yake, zitaikumba na jamii.
Na jamii pia.
Tulishaona panyarodi, madhara hayakuwa kwa wazazi wao, hayo madhara yalienda kuangukia.
Naam.
Tunapozungumzia mtu kawa jambazi, madhara yamkuti mzazi wake tu.
Mzazi peke yake.
Kama mzazi atamkuta, ni anatokana na mtoto mwingine ambaye naye pia hakulelewa.
Naam.
Kwa hiyo sasa tunapokuja kuangalia nafasi ya jamii na shule ni kubwa mno. Kwanza tuanze, nafasi kubwa sana ziko mbili, ni kwa mzazi na shule, kwa sababu kijana kama ni anasoma, maisha yake yako sehemu mbili na asilimia kubwa yako shuleni. Kijana anaishi shule na nyumbani, lakini nyumbani muda mwingi anatumia kulala, lakini shuleni muda mwingi anatumia kuishi. Na kama sehemu anayeweza kuharibika inaweza kuwa katika hizi pande mbili, shuleni na nyumbani. Na huku shuleni sasa ndiko anaweza kuchukua tabia, maana kinachoathiri kwa kiwango kikubwa ni tabia. Sasa tabia anazoweza kuzipata kwa watu mbalimbali, haswa marafiki. Tulisema kabisa kwamba anapofika maeneo yani anapofika kama darasa la 6 kuendelea huko, anakuwa anawaamini rafiki zake.
Naam.
Hapo ndipo atakapokutana na marafiki ambao hawana malezi mazuri au hawana kabisa malezi au wenye malezi mabaya, ndipo na huyu kijana anaweza kuharibika kwa sababu anawaamini.
Ndiyo.
Familia inaweza kuwa ina misingi mizuri, lakini tumekwisha kuona mtoto anapoachana na wazazi wake ndipo anaweza kwenda kuharibikiwa. Kwa hiyo swala la msingi na la muhimu katika nafasi hizi za jamii, yaani jamii isiangalie kwamba huyu si mwanangu, iangalie madhara ya kutoshiriki kulea yanaweza kumkumba hata yeye. Lakini pia shule isiwe na tamaa ya ufaulu wa kitaaluma tu. Na ukiangalia hata changamoto zinaonekana wazi kwamba shule nyingi zimeegemea kufaulisha, tamaa ya kupata A. Na hata ukiangalia fomu labda matokeo, unaweza kukuta matokeo ya kitaaluma alafu ukakosa matokeo ya mwenendo na masuala ya nidhamu ya mtoto. Kwamba mara nyingi sana shule za zamani ilikuwa kuna matokeo ama tathmini, huyu anatunza mali za kwake vipi, anatunza mali za taasisi vipi, anaangalia mali za wenzake vipi, uhusiano wake yeye na wengine. Vile vitu vilikuwa ni vya muhimu ambavyo vilikuwa vinaleta picha hali halisi.
Okay, sasa hebu wafahamishe watazamaji wetu. Wanasema urafiki ukizidi kati ya mzazi na mtoto inaweza kafika mahali mtoto asimsikilize mzazi. Sasa je, mzazi anaweza kuwa rafiki wa mtoto bila kupoteza mamlaka yake kama mzazi?
Inawezekana.
Kwa namna gani?
Na unajua urafiki wa mtoto na rafiki mwingine ule ndio unaweza usiwe na mipaka, lakini huu urafiki wa mtoto na mzazi, moja kwa moja mtoto huwa anakuja anaangalia kwamba huyu ni mzazi wangu, yaani kuna mahali anashtuka. Hata kama atawekwa karibu kwa namna gani, lazima ile katika asili anaona kwamba inawezekana kuna mtego. Unaona, huu ni mtego kwamba kwa sababu lengo la mzazi kuwa na urafiki ni ili aweze kupata mwonekano wa ndani wa kijana ambaye ndio changamoto kubwa. Unajua, katika mitazamo watu wengi wanamuona mtu kwa nje tu, na wengine wanaweza kumhukumu ama kumchambua kwa mtazamo wa nje ambaye ni makosa makubwa. Athari kubwa sana ziko kwenye undani wa mtu. Yaani unaposema mimi Ayubu, mimi Ayubu haswa ni ule undani wangu, sio huu muonekano wa nje.
Nawezekana nikawa sina sura nzuri, lakini moyo wangu ni mzuri. Unaona, nawezekana nikawa na muonekano mzuri, lakini undani moyo wangu nikawa si mtu mzuri. Kwa hiyo sasa ule ukaribu wa mzazi ama urafiki wa mtoto na mzazi unamsaidia sana mtoto kujifunza au kupata uzoefu kwa mzazi wake, lakini pia mzazi kumjua mwanaye na anaweza kupata nafasi ya kumweleza, kwa sababu tusichukulie kuna kitu tunaita uoga alafu tukadhani ni nidhamu. Unaona, wengine ambao wanapenda kuita nidhamu ya nini?
Uoga.
Ya uoga. Lile ni bomu, kwa sababu leo upo duniani, kesho haupo. Mwenyezi Mungu kamchukua mtu leo, kesho mtoto alishakuwa na nidhamu ya uoga na anajiachia kwamba hayupo yule ambaye nilikuwa namuogopa. Ndio maana tukasema toka mwanzoni, malezi ni uangalizi wa karibu wa mtoto kiimani, yani kiroho, kitabia, kimaono.
Ndiyo. Ndiyo.
Yani malezi lazima yasiegemee tu shule kupata elimu, alafu kipengele cha tabia kikaachwa, kipengele cha kiroho kikaachwa, kwa sababu huyu mtoto anakuwa na Mungu kila eneo.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo anatakiwa anapokuwa hata peke yake awe anajitambua yeye ni nani. Unaona, ndipo hapo tutakuwa tumempata, yani tumepata ushirikiano mzuri.
Unadhani wazazi wa leo wanatekeleza vizuri majukumu yao? Na kama hawatekelezi ni kwa nini?
Si wazazi wote ambao hawatekelezi majukumu. Humu duniani tunapoishi kuna jambo moja kubwa, watu wengi wanafanya makosa kwa kutokujua. Na matokeo ya maisha ya sasa ni mkusanyiko wa maamuzi madogo madogo. Yaani unavyokuona wewe Esther Zeramula ni mkusanyiko wa maamuzi mengi, na ni bora kufanya maamuzi ukakosea kuliko kutokufanya.
Kutokufanya kabisa.
Na sasa nini maana yangu? Hawa wazazi wengi, kuna wazazi hawakuweza kuchukua nani uamuzi wa kulea wa kuwalea nani vijana wao vizuri.
Vijana wao.
Hayo ilikuwa ni maamuzi ambayo waliwaachia waingie waende kama gari ambalo limeacha njia.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja ya changamoto.
Ndio. Sasa ni ukosefu wa malezi bora unaweza kusababisha matatizo gani kwa kijana na jamii kwa ujumla? Kwa sababu tumegundua kwamba au tumebaini kwamba hivi sasa malezi ni wazazi wachache wanatekeleza vizuri malezi kwa watoto wao, wengine wanakwepa, na ndio maana tunashuhudia kwamba mtoto ana miaka 3 anapelekwa boarding, anakosa malezi, mwisho wa siku anakuja kuwa kijana ambaye si mzuri. Unazungumziaje hilo?
Kwanza mzazi ambaye anakwepa majukumu ya kulea mtoto haswa baba, sheria inamtambua kama baba asiyejitambua. Unaona? Na sijaweka upendeleo. Nimesema baba kwa sababu ni nadra sana mama kukwepa jukumu lake. Kwa sababu anapoanzia mama, mtoto anajikojolea, anamhudumia. Kwa hiyo yani hule huwa ni kama mzigo wake, huwa haumchoshi. Sisi akina baba ndio wepesi wa kuchoka na kutoa mawazo, mtoto aende wapi?
Boarding.
Aende boarding. Sasa katika kukwepa hayo sasa majukumu, kuna madhara mengi ambayo yanajitokeza. Madhara makubwa kwanza, tunakosa vijana wenye maadili.
Okay.
Tunaposema vijana wenye maadili ni tunachukulia dhana maadili maana yake ni sisi au utendaji wa pamoja, kwamba ukarimu, ubinadamu, uelewa. Yaani madhara ni mengi, lakini kimsingi matokeo yale madhara ni makubwa na yana athari nzito sana.
Ndiyo, ndiyo.
Mfano, kijana ambaye hajapata malezi anakuwa si mwelewa, hana uelewa. Unaona hicho kitu. Lakini pia hana maadili.
Tunavyozungumza hana maadili, hawezi kuwa na huruma, hawezi kuwa mwelewa, hawezi kuwa mkweli. Unaona, madhara tu ya kusema uongo ni makubwa mno. Huku mbele watu tunapigana kwamba nani ni vijana ni waongo, unaona lakini hatujui hayo ni matokeo ya kutokulea. Yani kulea ni mkusanyiko, yani jamii nzima inahusika kwenye kulea, jamii nzima. Maana mzazi hawezi kuwa anatembea na kijana wake au mwanaye kila kona, ila kila mtu ni mchunga ama mwangalizi wa kijana wa nani, na ndio maana wa kijana wa mtu mwingine, na ndio maana tunatumia kauli kwamba mtoto wa mwenzako ni mwanao.
Ndio. Ndio.
Yaani tuko kwenye daladala au tuko kwenye usafiri, kuna kijana pale, yule kijana kama anatokea anatukana na wewe ukapuuzia ukasema kwamba sio wa kwangu, manake hiyo ni kuangamiza jamii nzima, kwa sababu yale matokeo yanawaathiri nyinyi si tu, lakini pia tumeona madhara mengine haswa kwa dunia ya sasa. Kuna madawa ya kulevya, kuna changamoto ya ushoga. Hivi vitu vyote kila pande, yani kuna athari kubwa sana. Kwa hiyo swala la uangalizi ni la muhimu sana, na kikubwa zaidi tunakuwa na uhaba wa viongozi.
Ndio.
Kwa hiyo tunatarajia kiongozi ni kioo cha jamii. Sasa kama hatujalea, kama hatujatoa malezi, na tunaposema malezi ni malezi kweli, kwa sababu inawezekana tumemfuga. Kwa sababu humo humo tulitaka tuje kuzungumzia vitu ambavyo vinavyochanganya watu. Kuna masuala ya matunzo na malezi. Yaani mtu anaweza kuwa anatoa matunzo, anakiwa anadhani analea, kumbe halei.
Yaani kwa matunzo kwa maana kwamba kugharamia yale mahitaji.
Anagharamia mahitaji alafu anaamini
Ehe, lakini anasahau kwamba kuna jukumu kubwa la kumlea kimaadili kijana.
kimaadili. Katika kulea kuna mahitaji. Mfano tunaweza tukasema mahitaji inaweza kuwa mahitaji ya kisheria, kuna mahitaji ya kisaikolojia, kuna mahitaji ya ulinzi, kuna mahitaji ya kiafya kama chanjo.
Ndio, ndio.
Hayo ni mahitaji, lakini si kulea.
Ndio. Ndio.
Unaona, kulea kwanza ni swala endelevu.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo sasa kunakuwa na mkanganyiko kwamba mimi natuma hela nasema ninalea.
Ninalea.
Na naweza kuwa niko na kijana nasema ninalea, nampatia chakula, nampatia vitu, yani nampatia mahitaji muhimu, nahisi namlea, kumbe namfuga.
Mahitaji muhimu yote ya msingi.
Unaona? Kwa hiyo kuna vipengele, nampeleka shule. Shule ni kipengele kimojawapo cha kuendeleza akili, kukustawisha akili. Lakini je, huyu kijana kiroho yukoje? Ana hofu ya Mungu vipi? Anajitambua? Ana elimu ya kujitambua? Unaona? Huyu mtoto anaishije na jamii? Kwa mfano, kila hatua katika ukuaji, tunaposema katika ukuaji, kila hatua ina changamoto zake na mahitaji yake tofauti.
Ndio. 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 Naam.
Na ndio maana tukasema swala la malezi ni swala la utaalamu.
Naam.
Ila kulea, kuzaa ni kila mtu anaweza kuzaa.
Kila mtu anaweza.
Kwa hiyo hivi vitu ni muhimu sana tukavielewa wote pande mbili, wazazi na vijana, kwa sababu kijana ndio mzazi anayekuja. Na kijana aliyelelewa vizuri, tunategemea pia ile ilikuwa ni shule yake, pia anaweza akaja kuwa mlezi mzuri. Na moja ya taasisi muhimu katika malezi ni ndoa. Sasa tunapoangalia changamoto ya madhara kwamba ndoa zinavunjika, ni zao la kukosa vijana waliotoka katika malezi ambayo wametoka kwenye malezi ambayo sio ya ndoa. Wamelelewa na upande mmoja wa mzazi. Yaani nimemaanisha kwamba yawezekana wakawa wamelelewa na upande wa baba tu au wamelelewa na upande wa mama tu.
Mama.
Sasa huyu hatuwezi kutegemea hata akiwa kiongozi, anaweza akawa kiongozi mwenye changamoto. Moja, hajui thamani ama faida za malezi. Kwa hiyo hata yeye hawezi kuwa na kuchukua umuhimu hata wa kujifunza. Na ndio maana nilikuwa nasema hiki kipindi chetu hata tulivyoanza ile wiki iliyopita, nadhani ukianza kuangalia utapata mwanga kwamba ukubwa na umuhimu Wa malezi ni bidhaa muhimu zaidi labda hata ya madini, kama tunavyonunua dhahabu ama kama vile tunavyowekeza uwekezaji kwenye miradi mingine. Basi kama tunataka taifa zuri, lazima tuwe na picha, tunamtaka kijana awe wa aina gani ambaye ni zao la malezi. Kuwe na viwango vya kulea na kuwe na umuhimu. Kwa mfano tumewekeza vitu vingi mitaani, basi ni vyema tungewekeza hata vituo vya malezi, kwa sababu mimi natambua redio ama kituo cha TV ni moja ya kituo cha malezi kupitia kama hivi elimu sasa hivi ninavyozungumza. Sasa inahitajika labda tuseme kwenye kata kuna kituo yani kinatambua uzito wa malezi kikawa kinalea vijana.
Naam.
Maana kuna changamoto nyingi. Kwa mfano changamoto sasa ya vijana, vijana wengi wanakosa furaha.
Yeah.
Ambaye moja ya kitu kinachochangia furaha ni raha. Je, kuna wazazi wangapi wanapata muda wa kutoka na watoto wao wakiwa pamoja?
Ndio.
Tunamwona baba yule na mama yule pale, tunaenda mahali tunapata, tunabadili hata mlo tunaenda kucheza gofu, tunaenda uwanjani labda na ndio maana katika haya malezi kuna eneo nilisema ni uangalizi pia wa maono.
Kabisa.
Kijana ametokea kupenda kucheza mpira, mzazi amemsindikiza kwenda kucheza mpira, inampa hamasa kufanya vizuri zaidi.
Ya kufanya vizuri zaidi.
Lakini mzazi hana muda wa kukaa, hana muda wa kumjua kijana wake, hana muda wa kujua ana kipaji gani.
Na ndio maana kuna mtaalamu mmoja nilizungumza naye anasema kwamba unaweza kukuta kuna wanaume 10 pale, sawa, lakini ukapata baba mmoja. Sawa, yaani kwamba wanaume wengi lakini sio wazazi halisi.
Sawa sawa, Si wazazi halisi.
Unaona, kwa hiyo ndio hiyo kwamba je, unatekeleza majukumu yako kama mzazi? Unampa nafasi kijana wako ili ajue kwamba kumbe na mimi nafanikiwa, baba amechangia kitu fulani, mama amechangia kitu fulani. Hilo ni jambo jema kabisa.
Na nigusie hapo hapo, watoto wengi na hasa kwa upande wa baba wanajifunza kwa kuona.
Naam. Kabisa.
Yaani kwa mfano baba anaamua leo nanyoosha nguo, yule mtoto haswa wa kiume naye anajifunza kwa kuona kwamba kuna usafi na kuna kunyoosha nguo. Hata kama ilikuwa lengo tu ni usafi, lakini kuna faida nyingi zaidi ya utanashati ambapo inaweza kuwa elimu, labda kufua pia atajifunza.
Kabisa. Safi kabisa. Haya. Kijana, nina imani kwamba hapa unajifunza, sio unasikiliza tu na kuondoka na kuyaacha hapo. Yachukue, yafanyie kazi. Tunategemea kwamba uwe kijana bora, mwenye mafanikio, lakini mwenye maadili na nidhamu. Hata mbele ya safari ukafanya vizuri zaidi kutokana na kwamba umepata malezi bora, yafanyie kazi na wewe kijana. Nadhani unanielewa vizuri. Upendo na nidhamu vina uhusiano gani katika malezi?
Kwa kweli upendo na nidhamu ni kitu kikubwa sana. Ni vitu vingi, lakini mimi nitagusa vya muhimu sana.
Naam.
Moja, kujiamini. Matokeo ya malezi mazuri ni kumwezesha kijana ajitegemee. Tunapozungumzia swala la kujitegemea, ni mchango mkubwa unayetokana na kujiamini.
Ndio, ndio.
Unaona, kujiamini. Na kuna mambo mengine yanaweza kutokea mle kama matumizi mazuri ya muda sahihi, wa Kiingereza wanasema time management, unaona. Pia kuwa na uthubutu. Yaani ile kama wanasema kuwa na self motivation, kwamba ule uthubutu. Tatizo kubwa ambalo si tulilonalo ni namna gani tunaweza kupata vijana ambao wanaweza kuwa na fikra, yaani ile dhana ya kupata maendeleo au ya kufanikiwa.
Naam.
Yaani wangeweza kupenda kwamba kijana akiulizwa, bana, unaonaje tukusaidie, asema nisaidie pesa. Mafanikio ama maendeleo yanatokana na fikra.
Naam. Ndio.
Yaani kwa mfano mimi nikiwa nawaza kwamba na fikra kichwani nataka kuwa mtangazaji, ni rahisi sana kuwaona watangazaji wengi na nikapata role model na nikawa mtangazaji.
Ndio.
Kama ninataka kumiliki ndege, Ni rahisi ndege hata ikipita angani kuiona, na kama sina fikra za ndege hata zipite 20 siwezi kuziona.
Naam.
Unaona? Na sasa tunasema kujitegemea na kujiamini. Hii inatokana pia na ukaribu. Yaani kwa mfano malezi mazuri ni yale ya ushirikishaji. Kwa mfano mzazi anapofanya kitu asidharau, kwamba nilishasema mwanzoni kwamba watu wengi wakifika miaka 8 wanakuwa tayari ubongo umekamilika. Yaani mtu mzima wanatofautiana uzoefu. Kwa hiyo ni vyema kuweza kuchukua maoni, kumsikiliza kijana, ushauri wake. Hiyo ndio njia pekee ya kuweza kuweka ukaribu na kumgundua kijana changamoto zake ama uwezo wake na eneo gani lenye udhaifu kumsaidia.
Muda umetutupa mkono, toa neno kidogo kwa kijana.
Neno langu la vijana ni kwanza, vijana wajiamini na wajue hatima ya maendeleo haswa ya taifa letu.
Ndio.
Asilimia kubwa ni vijana, kwa sababu nguvu kazi, yani ukiangalia takwimu, idadi kubwa ya rika ni vijana.
Ndio.
Tuseme vijana wako asilimia nyingi kuliko marika mengine.
Ndio.
Lakini pia mchango wao, mambo mapya, uthubutu, unaona hivi vitu ndivyo vinavyotufanya tuweze kuwashauri vijana wajitambue. Yaani kitu cha kwanza ni kujitambua. Watakapojitambua watajua thamani yao, watajua mchango wao kwenye taifa na dunia kwa ujumla. Lakini tu waelewe maisha yao yanategemea tabia kwa asilimia 90.
Asante sana, asante sana Ayubu Idi Mangi. Vijana mjitambue, mjiamini ili muweze kutambua thamani yenu. Mkipata hivyo basi mtakwenda vizuri sana. Asante sana mtazamaji kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki Darasa Mseto. Halina la ziada. Shukrani kwako wewe ambaye umetumia muda wako mwingi kuwa nami tangu mwanzo mpaka wakati huu. Kwa niaba ya Kudra Kitali fundi mitambo, mimi ni Esther Amandus Zelamula. Studio ni Ayubu Idi Mangi amezungumza kwa niaba ya wazazi. Asante sana na karibu wakati mwingine.
Asante sana.
Na ndio mwisho wa kipindi cha Darasa Mseto. Asante na kwa heri.
Darasa Mseto.
Darasa Mseto, Darasa Mseto.
Kipindi chenye manufaa.
Darasa Mseto, Darasa Mseto.
Kipindi chenye maarifa.
Mustakabali wenye matumaini. Darasa Mseto ni mwanga. Darasa Mseto ni njia kufanikisha ndoto zetu. Darasa Mseto ni kipindi bora cha